Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ametupatia ama amenipatia cha kuwepo katika siku ya leo. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka sasa nije tuseme kama nilivyoahidi kwenye video ambayo imepita, video ambayo iliyopita, kwamba nitakuletea aina za misalaba, kwa sababu hawa mafreemason ama waabudu shetani, mafreemason, waabudu shetani kwa njia yote ile, kama sio mafreemason lakini ni waabudu shetani, namna walivyoleta misalaba, na wana wa Mungu hawajui hata msalaba wa Yesu uko vipi. Msalaba wa Yesu uko vipi? Cha kwanza, msalaba wa Yesu uko tupu. Msalaba wa Yesu uko tupu. Hawa nini? Hauna kitu chochote kile, hauna sanamu juu yake, kwa sababu Yesu ameshaondoka, ashaondoka kwenye msalaba, hayupo tena msalabani, hayupo tena msalabani. Kwa hiyo msalaba wa Yesu uko nini? Uko tupu, hauna kitu chochote kile. Kwa msalaba mwingine wote ule ambao unaweza kuona kwamba una sanamu juu yake, huo sio msalaba wa Yesu, huo sio nini? Sio msalaba wa Yesu, huo sio msalaba wa Yesu. Ni misalaba ambayo sosi yake ni kwenye kumwabudu shetani. Yaani asili yake ni kumwabudu shetani. Kwa hiyo msalaba wa Yesu wenyewe upo nini? Msalaba wa Yesu wenyewe upo wazi, haupo nini? Hauna kitu chochote kile. Kwa hiyo wale ambao ukiona msalaba ambao ni ambao uko wazi, basi unaweza ukajua kwamba ni msalaba wa Yesu. Lakini lazima uangalie kwa sababu hapa ipo nini? Ipo misalaba ya aina nyingi, ipo misalaba ya aina nini? Ya aina nyingi. Ipo misalaba ya aina nyingi. Kwa mfano kuna msalaba kama huu hapa, msalaba ambao anasema kwamba ni msalaba ambao alisulubiwa Andrea, alisulubiwa Andrea, kwamba msalaba ni msalaba una alama ya X, msalaba una alama ni una alama ya X. Huo msalaba hauna uhusiano wote na Mungu. Huo msalaba ni msalaba wa waabudu shetani, msalaba wa waabudu shetani. Kwa hiyo unaposema waabudu shetani, wawe mafrimason ama sio mafrimason, maadamu wana nini? Wana maabudu shetani, wana maabudu shetani, waabudu shetani, kwa sababu shetani anaabudiwa na watu wengi, sio mafrimason tu. Hata mtu ambaye anaenda kuomba mizimu, huyo anamwabudu shetani, sio Freemason, lakini ana nini? Anamwabudu shetani kwa njia ya mizimu, kwa njia ya mizimu. Kwa hiyo anaposema kwamba ni waabudu shetani, yeyote yule ambaye anajizushia kitu, anakianisha kitu chochote kile, basi huyo anakuwa yuko kinyume cha Mungu. Na neno la Mungu limesema kwamba shetani yeye anajitukuza kwa kila kitu ambacho kinachoabudiwa kama Mungu. Yaani ukianzisha chochote kile kwamba hiki ndio Mungu, shetani anajitukuza katika hicho. Ukienda kusoma kwenye nini, kwenye Wathesalonike, subiri nisome hapa Wathesalonike kwa haraka haraka. Wathesalonike sura yake ni ya Wathesalonike sura yake ni ya 4. Wathesalonike, subiri nikusomee hapa. Wathesalonike, subiri niangalie hapa ili nikuletee Wathesalonike sura yake Wathesalonike sura yake kitabu cha Wathesalonike sura yake, tuanze sura ambayo tutapo tuanzie ili kwamba iweze kuleta maana nzuri, ili iweze kuleta maana nzuri, ambapo wapi tuanzie. Tuanzie sura Wathesalonike wa pili, tuanzie sura ya pili mstari ule wa 4, mstari ule wa 4. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 4, na Mungu anasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe akiketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo hapa shetani yeye huwa anajiinua kwa kila kitu.
Ambacho mwanadamu anaweza kukichukua kukiabudu, yeye anajiinua nafsi yake hapo, kwamba sio unaenda kuomba mti unapata majibu, nadhani kwamba ni Mungu amekujibu, kumbe shetani, sababu yeye anajiinua kwa kila kitu kiabudiwacho kama Mungu, kiabudiwacho kama Mungu, wakati sio Mungu. Kwa hiyo msalaba ni msalaba, msalaba wa X, msalaba ni msalaba wa X, nadhani kwamba ni msalaba wa Andrea. Pia msalaba wote ule ambao ni msalaba ambao tunaona pia kwa hawa nini hawa wasanii wa kidunia na kidunia, msalaba wote ambao nini una alama nini ya kuchongoka, kwamba juu kumechongoka, chini kumechongoka, pembeni kumechongoka, ambao ni ambao umechongoka, kama hiyo msalaba ambao nakuonyesha hapo, kama msalaba huo ambao nakuonyesha hapo, huo sio msalaba, huo sio msalaba wa nini wa Mungu, huo sio msalaba wa Mungu, huo ni msalaba wa nini wa waabudu shetani, wa waabudu shetani. Kwa hiyo mwana wa Mungu, epuka nini? Epuka hiyo misalaba, epuka misalaba ya nani? Epuka misalaba ya namna hiyo. Kwa msalaba mwingine ambao ni wanasema huwa ni msalaba, ni msalaba wa Petro, msalaba wa Petro, kwamba Petro alisulubiwa mguu chini, no, kichwa chini miguu juu, kichwa chini miguu juu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, epuka pia misalaba, epuka pia misalaba kama hiyo, epuka misalaba kama hiyo. Kuna watu ambao wanafanya ishara ya msalaba. Ile ni fumbo, ile ni fumbo ambayo ni ambalo watu wengi hawajui. Ile ni fumbo ambayo watu wengi hawajui, lakini mtu anapofanya ishara ni ishara ya msalaba, ishara ya msalaba, ile nini ile ule msalaba ule ambao anafanya ni alama ya ule msalaba ambao umebinuka, msalaba ambao umebinuka, kichwa chini, miguu nini, miguu juu, ile alama nini, ile alama ya msalaba, ile ishara ya msalaba kwamba ni kwamba wanaabudu kwa ishara hiyo ya msalaba. Usiseme kwamba unafanya ishara ya msalaba nini, msalaba wa Yesu, hapana. Ni msalaba ule, ni msalaba ule uliobinuka, kichwa ni kichwa chini, miguu juu, miguu juu. Kwa hiyo epuka misalaba kama hiyo. Kwa msalaba mwingine tena kama huu hapa ambao huu wenyewe huwa nini wanautumia Warusi wa nini Warusi ndio waga ni wanatumia msalaba wa namna hii, wa namna hii wa nini wa ile dhehebu ya Kirusi si ni wa nini wa Orthodox. Huwa wanatumia msalaba ni huwa wanatumia msalaba kama huu ambao nakuonyesha hapo, kama msalaba kama huu ambao nakuonyesha hapo. Kwa hiyo msalaba wa Yesu huwa kama hivyo ambavyo kama ambao nakuonyesha. Huo ndio msalaba wa Yesu wenyewe umekaa ni wenyewe umekaa hivyo, hauna kitu chochote juu yake, wala hauna pembe, hauna nini. Mwingine wote ambao unazidi hapo, mwingine wote ambao unazidi hapo, huo sio nini, sio msalaba, sio msalaba, ni sio msalaba wa Yesu. Kwa hiyo hiyo misalaba iepuke sana. Msalaba mwingine pia ule ambao ni kuonyesha huwa pia wanautumia hawa mafrimason, ambao nini, ambao uko una alama kama ya T, alama kama ya T afu ina duara kwa juu, wakiwa wanamaanisha kwamba ni ufunguo wa maisha, ufunguo wa maisha, ufunguo wa maisha. Kwa hiyo msalaba kama huo pia ambao una alama ya T alafu una duara kwa juu, pia hiyo ni misalaba ambayo ya waabudu shetani, misalaba ya waabudu shetani. Kwambia ulimwengu wa giza ni ulimwengu ni ulimwengu wa fumbo, ni ulimwengu wa fumbo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, epuka vitu kama hivyo, epuka vitu kama hivyo. Msalaba ambao tunauangalia na nini, msalaba ambao tuna nini, ambao wokovu wetu ulitokea huko, ni msalaba ambao uko tupu, uko wazi, hauna kitu chochote kile juu yake, hauna kitu chochote kile juu yake. Basi kwa leo pia nitaishia hapo. Nikutakie amani ya Bwana na kuombea kwa Mungu. Mungu aendelee kukupa tumaini, aendelee kukusaidia ili kwamba uendelee kuijua kweli yake. Maana hata sheria Tanzania inasema kwamba kuto kujua sheria haifanyi sheria isichukue mkondo wake. Kwa hiyo na wewe lazima utafute kwa bidii, utafute kwa bidii kujua kile ambacho kinampendeza Mungu na ambacho ni machukizo kwa Mungu, ili kwamba uweze kukiepuka, uweze kukiepuka. Kwa hiyo kwa leo nitaishia hapo. Kwa leo nitaishia hapo. Nikutakia amani ya Bwana. Shalom, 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 shalom.